Yes, bwana, mambo vipi? Kama kawaida, this is Wakanda_public ama Samuel Rashid, na leo katika ubao wetu tunaenda kujifunza kuhusiana na usajili wa mshambuliaji wa Simba Jonathan Sowah, na tutaangalia zaidi usajili huu katika engo mbili. Engo ya kwanza ni tutaangalia faida za usajili wa Jonathan Sowah kimuundo kwenye klabu ya Simba, lakini kupitia engo hiyo pia tutatazama namna ambavyo ataingia kwenye kikosi cha Simba, lakini pia tutaangalia faida nyingine kadha wa kadha ambazo Jonathan Sowah ataenda kuziingiza moja kwa moja kwenye timu ya Simba. Na baada ya hapo tutaangalia sasa saga la Jonathan Sowah kuhusiana na usajili wake, aidha ameenda bure ama ni namna gani vipi imetumika kumsajili Jonathan Sowah katika kikosi cha Simba. Na tuanze kwa kuangalia zaidi kwenye nyanja yetu ya kwanza ambayo tutazame profile ya mchezaji Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni mshambuliaji namba 9 ambaye kasifa za ushambuliaji unaweza kumuita goal poacher ama a clinical finisher. Goal poacher ni yule mshambuliaji ambaye analiwinda goli. Yaani matukio yake yote, mazingira yake makubwa uwanjani huwa yanakuwa karibu na goli. Kwa hiyo Jonathan Sowah ni mchezaji wa aina hiyo. Ni mchezaji ambaye baada ya details zote viungo wako kufanya kazi kubwa, una uwezo ukausarenda mpira kwenye mguu wake na mwisho wa siku yeye ndiye akawa mfungaji namba moja wa kikosi chako. Kwa hiyo sasa baada ya kutoka kwenye hiyo engo ya kuwa goal poacher, tutakuja kuangalia karakta yake nyingine ambayo ni clinical finisher. Clinical finisher ni mchezaji ambaye ana matumizi mazuri sana ya nafasi anazozipata awapo uwanjani. Jonathan Sowah ni mmoja kati ya wachezaji wa aina hiyo. Namba zake zinaongea mengi sana. Namba zake zinathibitisha kitu kikubwa sana kwa upande wake. Amecheza michezo 14 akiwa na klabu ya ligi kuu Singida Black Stars, lakini katika michezo 14 Jonathan Sowah amefanikiwa kufunga mabao 13. Hii inakupa tafsiri kubwa sana kwamba mtu huyu ana uwezo mkubwa sana wa kufunga, meaning wastani wa goli moja kwenye kila mchezo. Huu ni wastani mzuri mno kwa mshambuliaji yoyote yule, hasa wa club kama Simba Sports Club ambako ni jukumu la mshambuliaji kufunga kwenye kila mchezo anaoenda kucheza. Kwa hiyo Simba amepata mshambuliaji mzuri ambaye ni clinical finisher. Sasa tunatoka hapo tutaenda kuangalia Jonathan Sowah anaingiaje kwenye muundo wa Simba na faida ambazo anaenda akaziweka kwenye timu ya Simba. Simba Sports Club imekuwa ni timu ambayo inacheza katika muundo wa 4-2-3-1. Huu ndio muundo base wa Mwalimu Fadlu Rahman Davids, na ni muundo ambao umekuwa ukitumika sana na walimu wengi hivi sasa duniani. Lakini katika muundo huu wa 4-2-3-1, sisi leo tutadeal zaidi na muundo wa hawa wachezaji ambao wanacheza katika nafasi mbili za juu, ambao ni hawa viungo watatu washambuliaji pamoja na huyu mshambuliaji mmoja. Simba kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza, ukiitazama timu yao huwa haina winga asilia. Mawinga wa Simba ambao mara nyingi kushoto amekuwa akicheza bwana Elie Mpanzu Kibisawala, na kulia ndiko kumekuwa kuna mabadiliko. Leo utamkuta Kibu, kesho utamkuta Ladack Chasambi, lakini baadhi ya siku utamkuta Joshua Mutale. Hawa wote ukiwatazama wanaocheza kwenye mapana ya uwanja, hapa hamna winga asilia. Lakini hata huyu namba 10 wa Simba pia katika majukumu ambayo amekuwa akiyafanya huwa hafanyi majukumu as a number 10, lakini majukumu ya huyu namba 10 wa Simba huwa yamekuwa as a shadow striker, ama tunawaita washambuliaji vivuli, meaning muda wote namba 10 wa Simba ambaye ni Jean Charles Ahoua utamkuta kwenye eneo la 18 ya wapinzani wake, jambo ambalo linaweka idadi nzuri ya wachezaji wa Simba kwenye 18 ya mpinzani, kwani hata mshambuliaji namba 9 wa Simba naye pia huwa anasogea na kuingia kwenye 18 ya wapinzani. Kwa maana hii, kwenye 18 ya wapinzani wachezaji wa Simba huwa wanakuwa wawili, ambaye ni namba 9 pamoja na namba 10. Halafu hawa ambao kwenye muundo huwa wanacheza kama mawinga kwenye formation ama tunaita on paper, huwa wanakuwa kama mawinga ambao ni kushoto Elie Mpanzu, kulia aidha tutamtumia Joshua Mutale Budo. Hawa ukija kuwatazama kimajukumu huwa wanacheza nyuma ya hawa watu wawili walio kwenye 18, wao huwa wanacheza kwenye maeneo haya hapa, maeneo ambayo yako nje ya eneo la 18 ya mpinzani. Kwa hiyo Simba kwenye eneo la mwisho ambao la hawa watu wanne huwa anacheza katika muundo wa pembe nne, ambapo wawili wanakuwa juu na wawili wanakuwa nyuma yao. Sasa ni faida gani ambazo huu muundo unatengeneza? Huu muundo, kumbuka, nyuma yake kuna watu wengine sita.
Ambao hawa watu sita huwa wanagawanywa pia. Simba akiwa anashambulia kwenye issue moja inaitwa rest defense. Rest defense ni idadi ya wachezaji ambao huwa wanabaki nyuma pale ambapo timu inashambulia. Kwenye rest defense Simba huwa anabaki kwanza na hawa mabeki wawili wakati huwa wanabaki kuhold eneo, halafu kiungo namba 6 wa Simba naye huwa anaongezeka na hawa mabeki wawili wakati. Simba kwenye rest defense anakuwa assured, huwa anabaki na watu watatu. Rest defense kama nilivyosema awali, timu ikiwa inashambulia, ikiwa ina mpira, inalifuata lango la mpinzani. Kwa hiyo ukiwa na mpira Simba huwa hapa nyuma wanabaki watu watatu ambao huwa wanatengeneza muundo wa rest defense. Lakini kumbuka hawa mawinga wa Simba huwa wana invert, wanakuja eneo la ndani, huwa wana invert wanakuja ndani. Meaning kwenye mapana ya uwanja lazima awepo mtu anaenda kuyashambulia. Basi haya mapana ya uwanja huwa yamekuwa yakishambuliwa na fullback za Simba, either upande wa kulia pamoja na ule upande wa kushoto. Fullback za Simba ndio zimekuwa zikiushambulia upande wa mapana ya uwanja. Kwa hiyo sasa huu mfumo unatengeneza balance ifuatayo. Eneo la nyuma la ulinzi unakuwa una watu, eneo la katikati unakuwa una mtu ama watu, kwa sababu namba 8 wako anaweza akasogea mpaka maeneo haya kwenda kucheza. Lakini eneo la nyuma ya 18 pia unakuwa una mtu ama watu wawili, lakini pia kwenye eneo la mwisho ya 18 unakuwa una mtu. Kwa hiyo faida unayoipata hapa ni kwamba unapotengeneza mashambulizi una uwezo wa kushambulia maeneo yote at par, kwa sababu una guarantee kwamba kila eneo una watu. Sasa tutarudi kwenye kumzungumzia Jonathan Sowah katika faida ya muundo huu ambao nimetoka kukuelekeza hivi sasa. Ukiwa una watu wawili kwenye eneo la 18, kwa idea ya kawaida mwalimu, unataka kufanya kitu kinaitwa outsourcing ya magoli yako. Outsourcing ya magoli yako maana yake unataka mgawanyo wa magoli kutoka kwenye miguu ya watu tofauti tofauti ama kutoka kwa watu tofauti tofauti. Meaning utataka mgawanyo wa magoli kutoka kwa namba 9, utataka mgawanyo wa magoli kutoka kwa yule namba 10 pamoja na hawa mawinga wako wawili, kwa sababu nao huwa wanakuwa wamelishambulia eneo la 18. Lakini pia kuna baadhi ya matukio ambayo huyu fullback aliyepanda huwa naye anapata faida ya kuwa free kwenye 18, kwa sababu mara nyingi huwa ana act kama shadow man ama spare man, ama kwa Kiswahili tunaita mchezaji wa akiba wakati timu inashambulia. Wakati mnazuia wapinzani, mara nyingi huwa kuna watu mnakuwa mmewapoint kwamba fulani atamkaba striker, fulani atamkaba namba 10, fulani utamkaba winga, fulani utamkaba winga, fulani utamkaba namba 8. Ni mara chache sana huwa unafikiria kumkaba fullback. Kwa hiyo unakuta fullback anaongezeka naye anaweza sometimes akaja akashambulia maeneo haya either kwenye 18 ama pembeni kidogo ya 18. Na si ajabu kwenye game nyingi za Simba, kwa wale ambao mlitazama msimu uliopita, Shomari Kapombe alikuwa anatengeneza nafasi nyingi sana ama alikuwa anadondokewa na nafasi nyingi sana akiwa free, na ndiye mchezaji ambaye msimu uliopita alifanikiwa kuwin penalty kadhaa za Simba Sports Club, kwa sababu huyu alikuwa ndio spearman wa Simba. Hiyo yote tunakuja kwenye idea ya outsourcing magoli. Sasa hapo hapo kwenye idea ya outsource magoli, una outsource vipi magoli yako? Kwanza unatakiwa kuwa na wachezaji ambao kwenye 18 wote wawili wako active. Namba 9 awe active na namba 10 ambaye amesogea kuact kama shadow striker naye pia awe active. Ukiwa una mchezaji mwenye mwili wa Jonathan Sowah, ukiwa una mchezaji mwenye physicality ya Jonathan Sowah, automatically unatengeneza mazingira kwamba wapinzani wako wamwekea attention kubwa sana. Kwa hiyo unapoenda kucheza dhidi ya mpinzani yoyote yule, Jonathan Sowah anakuguarantee kuondoka na mabeki wawili ama beki mmoja ambaye atakuwa muda wote anamchezea man to man marking. Kwa hiyo sasa ukiwa una mchezaji kama Jonathan Sowah kwenye 18, una uhakika tayari umeshapunguza beki mmoja wa wapinzani wako ambaye atakuwa muda wote anataka kumkaba Jonathan Sowah. Kwa hiyo kwenye wale mabeki wawili wa wapinzani wako, beki mmoja atabaki free. Kwenye principles za kudefend, mmoja atakaba, mmoja atabaki free, lakini sio wote wawili kwenda kukaba. Kwa hiyo automatically huyu namba 10 ambaye aliact kama shadow striker, kuna nafasi itamdondokea huyu akiwa free, kama tu ana uwezo mzuri wa kujiposition kwenye blind spots, maeneo ambayo beki mmoja wa timu pinzani yule aliyebaki free atakuwa hamuoni. Basi nafasi nyingi ambazo zitamdondokea huyu mshikaji ana uwezo mzuri sana wa kuziconvert. Lakini achilia hiyo, physicality ya Jonathan Sowah inamruhusu kwenda kwenye duels ama kwenye zile battle za juu pamoja na chini dhidi ya beki yoyote yule barani Afrika. Ana mwili mkubwa lakini pia ni mrefu, meaning zikija duels za juu ana uwezo wa kuzifata kuzichallenge, zikija duels za chini ana uwezo wa kwenda kupeana misuli na baadhi ya mabeki na akawafunga. Lakini Jonathan Sowah pia mguuni ana baadhi ya skills, details zake, ana uwezo wa kudribble, Lakini pia ana uwezo wa kubeba mpira na kuuficha huku akiwa amewapa mabeki aidha mgongo wake. Kwa hiyo ni mzuri sana kwenye kuhide ile mipira. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo Jonathan Sowah anaenda kuimpose kwenye eneo la 18 la Simba. Hapo kumbuka, sijamzungumzia yeye akienda kuzifunga zile nafasi. Hapo nimezungumza namna ambavyo anaweza kutengeneza faida ya magoli kupitia yeye, ila wakafunga watu wengine. Meaning huyu namba 10 ambaye nimekuelekeza ambaye atashambulia box atapata nafasi, lakini pia kwenye zile instances ambazo Jonathan Sowah anaweza kama amefanya movement either ya kwenda wide, meaning kuna space ataiacha hapa. Je, namba 10 wa Simba ambao huwa wana invert kuja nani, ambao automatically ni wale wingers, watakuwa wanapata faida gani ama watakuwa wanazionaje hizo space kuzikimbilia na kwenda kuzishambulia maeneo ambayo yameacha mshambuliaji Jonathan Sowah? Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye moja kwa moja by details anaenda kuongeza kitu kikubwa sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini cha mwisho, ukiondoa na masuala ya kimfumo, kimuundo na faida zake nyingine nyingi, Jonathan Sowah anaenda kuongeza upana wa kikosi wenye garantii ya magoli. Steve Desse Mukwala msimu uliopita alikuwa na msimu fulani very average, lakini aliweza kufunga mabao 13. Hayo mabao 13 Steve aliyafunga katika dakika chache sana uwanjani, lakini pia katika nafasi chache sana alizozipata. Meaning una uhakika nafasi za Jonathan Sowah plus nafasi za Steve Desse Mukwala kupitia washambuliaji wawili tulionao, hawa wana uwezo wa kuchangia goli 30 wakicheza vizuri msimu mzima kwa kugawana idadi ya michezo. Kwa hiyo huyo ni Jonathan Sowah katika faida za kimuundo wa timu na mapana ya kikosi. Lakini sasa tutakuja kudeal na profile ya Jonathan Sowah hasa katika eneo la discipline. Kwa sisi ambao tumepata bahati ya kusoma coaching tunaelewa hii. Kuna muda unaingia darasani na kocha anayekufundisha ama instructor wako, hasa kwenye zile leseni za kwanza kabisa, kuna kitu kinaitwa characteristics and behavior za wachezaji, of players. Hapa huwa unajifunza tabia za wachezaji, tabia za watoto wanaotaka mpira. Mara nyingi ni kiburi, mara nyingi ni hasira, mara nyingi huwa hawapendi kujifunza kwa sababu wanaamini katika talanta zao. Sasa Jonathan Sowah ni moja kati ya hawa wachezaji. Kwa hiyo sasa details hizi zote huwa zinamtegemea mwalimu. Mwalimu, una uwezo gani wa kumaster tabia ya mchezaji wako? Hapa ndipo kuna kitu huwa tunakiongea sana, huwa kinaitwa man management skills. Hii man management skills, hii ni detail ambayo huwa inamhusu kocha. Kocha, unaongea nini na mchezaji wako? Kocha, unaishi vipi na mchezaji wako? Kocha, unamshauri nini mchezaji wako? Na ndio maana si ajabu kwa mtu kama Ronaldinho El Gaucho, yeye popote alipokuwa akienda kwenye mkataba wake alikuwa anaomba kuwepo na ulazima ama ruhusa ya yeye kwenda kwenye vilabu vya usiku. Haikuwa bahati mbaya, kwa sababu alikuwa ana uhitaji huo. Kwa hiyo hata makocha waliokuwa wanamfundisha Ronaldinho Gaucho walikuwa wanajua anaenda kudili na mchezaji ambaye mwisho wa siku atakuwa anatembelea zile klabu za usiku. Hasa ni kocha unatakiwa kujua namna gani ya kumsensa, ya kumcontrol mchezaji wako kwamba yale maovu yake yasizidi. Kwa hiyo kwenye issue ya nidhamu hii, na washauri wa Tanzania wengi wamwachie Fadlu Rahman Davids adeal na nidhamu ya huyu mchezaji, ajue namna ya kuishi naye. I'm sure kwa sababu amependekeza usajili wake, basi ameshaandaa mkakati maalum wa kuishi na mchezaji mwenye utovu wa nidhamu. Lakini experience ya Jonathan Sowah ni unmatchable. Ukishaona mchezaji anapata nafasi ya kwenda michuano ya AFCON na timu ya taifa ya Ghana, jua tayari amecheza kwenye top level ya mpira barani Afrika. Lakini ondoa hiyo, amecheza michuano ya kimataifa ya CAF akiwa na klabu yake ya Medeama, lakini amecheza Afrika Magharibi akiwa na Al Nassr ya kule Afrika Magharibi. Lakini toka hapo Jonathan Sowah amecheza Singida Black Stars, meaning ana experience ya soka la Tanzania. Kwa hiyo huyu mchezaji anakuja Simba sio kujifunza, bali anaenda Simba kuprove kwamba he's a matured material ya kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Hiyo ilikuwa ni upande wa faida za kimuundo za Simba Sports Club na mchezaji Jonathan Sowah. Sasa tutaingia katika engo ya pili ya somo letu la leo, ambako huku tutaenda kuizungumzia saga ya usajili wa Jonathan Sowah. Klabu ya soka ya Singida imetoa taarifa kwamba wao wameridhia klabu ya soka ya Simba kumsajili mchezaji wao Jonathan Sowah Kwa makubaliano maalum ya mlezi wa timu ya Singida Black Stars pamoja na rais wa Simba Sports Club Mohamed Dewji. Kwa unakuja kujikuta kwamba Jonathan Sowah ameenda Simba bure kabisa, lakini biashara ilipo ipo kwenye yale mabano ya makubaliano maalum. Singida katika muundo wao wa biashara za makubaliano maalum, msimu uliopita walifanya biashara hii na Young Africans. Goalkeeper Ama Sabasogi alisajiliwa na Yanga, lakini aliitumikia Singida Black Stars kwa sababu Singida Black Stars waliwapa Young Africans mchezaji anaitwa Israel Patrick Mwenda. Hiyo ndiyo makubaliano maalum ya Singida ilivyo. Kwa hiyo hata kwa Jonathan Sowah, hayo ndiyo makubaliano maalum yenyewe. Si ajabu katika siku zinazofuata ukaona Simba wakifanya jambo la kufidia fedha ambazo wangezitoa kwa Jonathan Sowah, aidha kuwapa Singida moja kati ya wachezaji wanaowahitaji ama mchezaji kutoka Simba na kwenda kujiunga na klabu ya Singida Black Stars. Hii ilikuwa ni saga yetu ya Jonathan Sowah, na hii ilikuwa ni elimu juu ya usajili wa Jonathan Sowah. Mimi niite.